Kama ulikuwa na fikra kwamba Clatous Chota Chama ndio basi tena katika ligi kuu bara, basi nikupe pole, kwani kiungo mshambuliaji huyo bado yupo sana na msimu ujao anatarajiwa kukiwasha akiwa na chama jipya. Nyota huyo raia wa Zambia alikuwa akipiga Yanga iliyomsajili msimu uliopita akitokea Simba na kumaliza na mabao 6 na asisti 3. Imedaiwa ameshasaini mkataba kuitumikia Singida iliyokata tiketi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa mwaka 2025-2026. Taarifa za kuaminika kutoka ndani ya Singida ni kwamba Chama aliyemaliza mkataba na Yanga amepewa mwaka mmoja, ikiwa ni pendekezo la kocha mpya wa kikosi hicho aliyewahi kufanya kazi na Mzambia huyo alipokuwa Jangwani ni Miguel Gamondi. Mkataba huo wa mwaka mmoja wa Chama una kipengele cha kuongezwa na sasa anaungana na nyota wengine aliyokuwa nao Yanga, yaani beki wa kushoto Nickson Kibabage, kiungo Jonas Mkude ambao wameshatangulia mapema Singida Black Stars. Chanzo cha kuaminika kutoka Singida Black Stars kimethibitisha Mwanaspoti kuwa ni kweli Chama na Singida wamemalizana, ikiwa ni utekelezaji wa pendekezo ya kocha Gamondi aliyerejea nchini baada ya kuinoa Yanga kwa msimu miwili na kumwezesha kucheza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika misimu miwili mfululizo, ikiwa ni baada ya kupata miaka 25 tangu aliposhiriki mara ya kwanza mwaka 1998. Chama atakuwa sehemu ya kikosi chetu msimu ujao. Tunaamini atatusaidia kwenye mashindano ya ndani na ya kimataifa kutokana na uzoefu wake, lakini pia ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, alisema mtoa taarifa huyo na kuongeza, tuna mashindano mengi msimu ujao, lakini pia hatutaki kuwa bora msimu mmoja. Tunahitaji mwendelezo baada ya msimu ulioisha kuishia nafasi 4. Tukipata nafasi ya kushiriki kimataifa, tunahitaji kuwa na mwendelezo wa msimu ujao ili kuwa miongoni mwa timu ambazo zitakuwa na ushiriki mzuri, alisema. Mtoa taarifa huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe gazetini alisema wanaamini kiungo huyo, na kwa kuwa ni pendekezo la kocha wanaamini atakuwa na mchango mkubwa. Licha ya Gamondi kupendekeza jina la kiungo huyo ambaye hakuwa chaguo la kwanza kikosi hicho alipokuwa Yanga, lakini kocha huyo aliwahi kutoa ufafanuzi alipoulizwa na kuzungumza ugumu aliokuwa nao ya kuwapanga akiwa namba 10 watatu Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua. Kocha huyo raia wa Argentina alisema pressure itakuwa kwa wachezaji wenyewe, kwani kupambana kuanzia mazoezini hadi katika mechi ili afanye uamuzi wa kwanza na nane kisha atoke benchi nani. Na nukuu, kiukweli najibu tena, sina pressure kabisa, yani sina kabisa. Kwangu nafurahi tu ujio wa wachezaji bora kama hawa tunatengeneza, wanajituma ili Yanga ifanikiwe. Labda pressure itakuwa kwao, itategemeana na nani anajituma kuanzia mazoezini hadi kwenye mechi, alisema Gamondi na kuongeza, siwezi kuchezesha wachezaji watatu wote kwa wakati mmoja, ni lazima mmoja ataanzia benchi kusubiri wengine waanze. Huu ndio mtihani uliopo, lakini kuwa na nyota wote bora inaongeza kujiamini, kwani inakuwa na uhakika wa nyota walioanzia nje. Kauli ya Gamondi akiwa Yanga.